Chinga Media Family kutoka Tanzania, leo niko na ngoma ya nyumbani kabisa. Hawa ni wale wale wazee wa Long House, Bosi Mchawi, wamekuja na ngoma hii hapa nyingine. Kama hukuicheki Long House hauwezi kujua utamu wa Chinga Media Family. Wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye tasnia ya movie nchini Tanzania. Wamevunja rekodi sana kwenye Long House, ila katika hapa movie na kuambia wamevunja rekodi zaidi. Of course hao jamaa wamekuwa wakifanya vizuri sana. Sasa ni sehemu yetu kama Watanzania kutoa support yetu kwao, lakini pia kuendelea kuangalia kazi wanazokuwa wanazitoa. Basi na kusitwende sambamba ili uweze kuona utamu wa ngoma ili hapa. Asubuhi na mapema majira ya saa 1 kamili asubuhi, kuna gari kali sana la kifahari linaonekana kufika na kupaki moja ya kati ya chuo kikubwa sana hapa nchini Tanzania. Lakini ndani ya hilo gari kuna msichana mmoja mrembo sana alionekana kufika kwenye kichuo. Anatoka familia ya kitajiri sana, kwa pesa zipo, yeye mwenye pesa nazo. Ila hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuripoti kwenye hiki chuo, kwa hiyo ana hofu moyoni atakutana na wanafunzi wa aina gani. Sasa hili ndilo darasa ambalo anatakiwa kuingia yule binti tuliyomuona kwenye gari. Yaani hili hapa klasi lunaambiwa ni mwendo wa vurugu, michezo kama yote. Mapenzi, usaliti, uchawi yote utapata katika hili klasi. Wakiendelea na michezo yao ya kawaida kila siku darasani kubebishana na ingia lecture. Hakuongea chochote kile bali alishokuangalia na kumkaribisha binti mgeni kuingia kwenye hili klasi. Alikuwa ni mwanafunzi mmoja mrembo sana, ameumbika kinoma. Wanafunzi mate aliyodondoka, lecture mwenyewe sio haba, alikubali ngoma. E bwana we mtu wangu, tuseme tu kwamba mdada amejichanganya sana kuingia kwenye hili klasi ama vipi? Maana kama nilivyokuambia kwenye hili darasa mapenzi, lakini pia uchawi kama wote. Sasa je, atachomoka huyu mdada? Wauni walikuwa wanampimia tu mdada mrembo aliyeingia kwenye hili klasi. Basi tunapata nafasi ya kuweza kujua jina la huyu binti anaitwa Melissa. Basi na ndipo lecture akachukua nafasi hii kuweza kumtambulisha Melissa kwa wanafunzi atakaosoma nao, lakini pia atakaoishi nao kwa muda atakapokuwepo chuoni. Lecture anaongezea kwa kusema kwamba Melissa ametokea Dodoma, lakini pia wanahitajika kumpatia support mara pale atakapohitaji support. Wauni wakamwambia imeisha hiyo kwa 3-1 kwa 2-2 kwa 1-1. Basi lecture akachukua nafasi ya kuweza kumkaribisha Melissa ende akaketi. Ila ni kama kinamna fulani hivi lecture mwenyewe amekubali mali. Wauni wanamcheki tu lecture maana wanamjua kabisa una sio mtu wa polepole. Basi akaacha pale maagizo darasani wa kusanya assignment yake kabla ya siku kuisha. Baada ya hapo akaua zake winga. Hii hapa ni movie review ya ngoma kali sana ya kibongo inayoenda kwa jina la Tumeanza na hii hapa episode namba 1, kadi itakavyokuwa inatoka ndivyo utakavyokuwa naluka nayo. Tuoneshe ushirikiano katika hapa kazi ya nyumbani kabisa. Chinga Media Family ndio mhusika kabisa kikamilifu kuweza kutunga movie na kukuletea kwako. E7Pass imetoa credit kwa Chinga Family Group kwa matangazo, lakini pia collaboration ni check kupitia namba yangu ya simu inayopita kwenye screen yako. Baada ya kuelewa jina la movie, mtende mbele tukajua yale yaliyomo. Basi unaambiwa kila darasa lazima kuna mwanafunzi kama huyu jamaa ambaye anaitwa Daniel. Mara baada tu ya lecture kutoka kumtambulisha Melissa, akapita mbele akaanza kuact kama jinsi ambavyo lecture alivyokuwa akimkaribisha Melissa kwenye hili klasi. Sasa nje kidogo ya kichuo kuna kitu kinaonekana kujitengeneza maeneo haya. E bwana we, najua hautaamini ila anatokea mwanafunzi katika mazingira ya ajabu sana. Huyu jamani ni mwanafunzi katika hiki chuo ambacho Melissa amefika kusomea. Hiki ni chuo ambacho kina siri nyingi sana ambazo tutazifahamu mbele kadri movie inavyoenda. E bwana we, mwamba anajiamini ile mbaya. Hata kama akifika chuo akiwa amechelewa hamna mtu atakayemuuliza jamaa na pesa chafu. Sasa wakati ile anaingia darasani kuna mwanafunzi mmoja alimcheki sana. Kadri movie inavyozidi kwenda ndivyo tutakavyozidi kuelewa majina ya wahusika. Siwezi kwenda mbele zaidi ya Chinga Media Family. Respect to you, hii ni movie yenu bana ama nini? Basi unaambiwa kwamba huyo kijana alijaliwa nguvu ya kuweza kuona vitu ambavyo kwa macho ya kawaida hauwezi kuviona. Alitambua kabisa huyu mtu anayeingia katika ile klasi ni mtu sio wa kawaida. Alafu huyu mchizi ni mtu poa sana, hana mambo mengi. Yaani kwenye hili klasi ni mtu mkimya sana, lakini pia ni chinga wa klasi. Basi tunaweza kumfahamu huyu kijana kwa jina lake maarufu RK. Amefanya vizuri sana kwenye Long House, lakini pia kwenye Bosi Mchawi. Unadhani kwenye Last Chance amekuletea mambo gani mazuri RK? Ni kusiweze kukaa na kutulia, ngoma hapa ndo kwanza imeanza episode ya kwanza. Kizuri zaidi mtu wangu, episode zote nitaruka nazo hapa hapa E7Pass. Basi RK na huyu mwamba alitazamana sana kwa muda mrefu. Kuna kitu hakipo sawa kati ya hawa wawili, tutafahamu mbele mtu wangu, wala usiwaze. Sasa muda kidogo ulipita katika hili class kwenye hiki chuo. Wanafunzi hawa kama kawaida yao, mwalimu asipokuwa darasani basi ni kuzungumzia mapenzi. Lakini wakiendelea na mazungumzo yao, kuna misi anaingia. Anachukizwa sana na hili class kwa sababu wanaonekana kama ni wanafunzi wasiojitambua. Huyu madam anajulikana kwa jina la Madam D. Udhaifu wake mkubwa sana ni huyu jamaa ambaye anaitwa Raj.
Huyu madam ametokea kumkubali sana Raji ile mbaya. Raji anafahamu kabisa Madam D anampenda sana lakini hawezi kumwambia. Anautumia huo udhaifu kumfanyia visa na kumdhalilisha mbele ya wanafunzi wenzake huyu madam. Wanaofahamu kinachoendelea walicheka ile mbaya unaambiwa. Bakibencha waoni walikuwa wanapanga namna ya kuweza kumuingia Melissa. Basi wakiendelea na mazungumzo yao, kengele la break iliweza kuwashtua. Yaani unaambiwa kwenye hii college ni full bata full mapenzi. Sasa ile wengine wako break, kuna jamaa hapa walikuwa wanapimana ubavu wakimuonesha Melissa. Kila mmoja anataka kujionyesha ni noma zaidi ya mwenzake kwenye hili klasi. Daniel kama kawaida yake ni mzee wa kuchochea moto wake. Sasa katika hili shindano Muuni aliweza kushinda, lakini macho yake yote yanamwelekezea Melissa. Sasa hakuna mdada ambaye anasomeshwa na mama yake mjane. Alirudi kuchukua pesa ili aende akalipia ada, lakini mama yake alimsihi sana asome kwa bidii na asije akamwangusha kwenye masomo yake, kwani mwenyewe anaona jinsi gani anavyohangaika kuitafuta pesa. Basi huyu binti aliweza kumhakikishia mama yake kwamba atasoma kwa bidii na siku zote atakumbuka maneno yote anayoambiwa. Mama alimtakia baraka mwanae anayeelekea college. Sasa Daniel anafahamu kila kitu kinachoendelea kati ya Raji na Madam D. Kuna huyu jamaa hapa ambaye anaitwa Chike. Huyu mama naye ametoka kumpenda sana Madam D, yani umwambii kitu. Daniel alimchana makavu huyo anayempenda anatoka na jamaa hapo nyuma. Alafu mama anacheka ile kinafiki zaidi kumuumiza mshikaji. Chike aliumia ile mbaya kwa sababu naye anampenda sana Madam D, hapo alikuwa anaelekea kumfungukia. Haamini kama Raji anaweza kaopoa mali kama ile pale. Sasa kuna huyu mdada ambaye anaitwa Nicole. Huyu anasomeshwa na masponsa, yani kazi yake ni kudanga, anapata pesa, zeni anasoma. Alikuwa anamshauri huyu rafiki yake ambaye anasomeshwa na mama yake mjane aingie naye katika udangaji. Lakini huyu binti alikataa, hawezi kuuza mwili wake ili kupata pesa kuweza kujisomesha. Ana msimamo mzuri sana kwenye maisha yake, amebakiza nguzo moja tu, mama yake ndiye anayepambana na kumsomesha, anampenda sana. Sasa wakiendelea na mazungumzo yao, anapigiwa simu kwa namba ngeni. Alipokea simu haraka na kuuliza wewe ni nani? Alipewa jibu moja ambalo liliunyong'onyesha moyo wake. Tupo na mama yako hapa, amepata ajali ya gari. Alifikiria mbali sana na alikumbuka hata jinsi alivyokuwa anaongea na mama mara ya mwisho. Mama yake alikuwa anapambana kila anavyoweza ili kumsomesha binti yake, na lengo lake ni siku moja kuja kula matunda kutoka kwa binti yake. Mama huyu alikuwa anafanya kazi za ndani kwa watu, wakipata pesa ndio ambao na binti yake anamtumia. Leo hii binti akiwa shuleni anapata taarifa ya mama yake kugongwa na gari. Hizi ni baadhi ya kumbukumbu ambazo anakumbuka jinsi ambavyo alivyoagana na mama yake. Inakuwa ni ngumu sana kusema chochote kile kwa rafiki yake. Kuna kitu nadhani unakifikiria kwamba baada ya mama yake kugongwa na gari, je, amepoteza maisha au la? Lakini episodi namba 2 itakufaa sana kuweza kukujibu maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza. Basi nikwambie tu usiache kuangalia episodi namba 2, kuna mambo matamu sana yanakuja. Mimi ni ELLY DJR. Usiache kutembelea chaneli yetu ya E7Pass, fanya subscribe hapo. Tutakutana tena hapa hapa kwa wakati mwingine. Bye.